Kwa msaada huu wa printer ambao wamezipatia shule zetu za halmashauri ya jiji la Mbeya, kwa kweli jambo hili linapaswa liigwe kwanza na wadau wengine, kwa sababu printer hizi zimefika wakati mwafaka, kipindi ambacho kuna shule zetu tunataka shughuli nyingi za kimaendeleo za uchapishaji wa mitihani zifanyike kwenye maeneo ya vituo vya shule, kwa sababu serikali imekuwa ikitumia gharama kubwa sana kwa ajili ya uchapaji wa mitihani na nyaraka nyingine za kiserikali. Lakini kwa kutumia printer hizi shule sasa zitakuwa na uwezo wa kuchapa nyaraka za serikali kwa kutumia rasilimali ambazo wamezipata kutoka kwa wenzetu wa TBL. Sisi tunawashukuru sana kwa niaba ya meya wa halmashauri ya jiji la Mbeya, lakini vile vile mimi kama kaimu mkurugenzi, taarifa hizi ni nzuri, tumezipata kama halmashauri na nafikiri ni chachu hata sisi halmashauri kuhakikisha kwamba hata zile shule zingine ambazo hazijabahatika kupata mgao huu, basi tuone namna gani wa kuzisaidia ili tuweze kupunguza gharama za serikali. Gharama ile ambayo ilikuwa ikitumika mwanzo itapungua zaidi ya nusu, kwa sababu walikuwa wakichapa kwenye stationery mitaani. Sasa manake kwanza watakuwa na muda wa kubaki shuleni kufanya kazi, lakini vile vile watakuwa na nafasi sasa ya kuhakikisha kwamba zile taarifa za serikali, kwa sababu zingine pia ni za siri. Kwa hiyo maana yake watakuwa sasa wanachapa taarifa na kuprint shuleni. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana wenzetu wa TBL. Lakini kupitia zoezi hili tutoe wito basi kwa wadau wengine wa elimu waige mfano wa wenzetu wa TBL, nao wao basi waje kutuona. Bado tuna upungufu mkubwa wa hivi vifaa hivi, kompyuta, printer, shule zetu nyingi bado zina upungufu mkubwa.
Tuna printer 12 hapa ambazo tutazigawa kwa shule za msingi na shule za sekondari. Printer hizi ni nzima na zinafanya kazi, na moja ya initiative ya TBL ni kusapoti maendeleo ya jamii. Tofauti na maendeleo ya jamii, na sisi kampuni mama ambaye anamiliki TBL ana ndoto ya kusema kwamba ku bring people together for a better world. Sasa kuwakutanisha watu alafu katika dunia iliyo bora ni pamoja na kuwa na elimu iliyo bora. Kwa hiyo sisi tumeona wanafunzi kule mashuleni wana changamoto, kwa sababu kuna baadhi ya walimu na wakuta muda mwingi wanapoteza katika stationery, katika kuprinti mitihani, kuprinti baadhi ya material ambayo yanahitajika. Kwa hiyo ni sera ya TBL kitaifa. Hiki tunachokifanya hapa sio TBL Mbeya tu. Mwanza ambapo kuna kiwanda, Dar es Salaam, Arusha, ni sera hii inaendelea katika kusapoti elimu.
Tumefurahi sana, tumefurahia sana huu msaada wa printer, sababu katika hali halisi sisi kazi yetu ni elimu, na elimu ni pamoja na kufundisha, cha pili ni mitihani. Kwa hiyo kama ukiletea kifaa cha mtihani, ina maana wametupunguzia kazi karibu kwa nusu. Mimi kwa mfano shule yangu ina wanafunzi wengi sana, na printing ilikuwa inatupa kweli, ilikuwa inatumia gharama nyingi sana. Kwa hivyo kutuletea hizi printer, ina maana tutakuwa tunafanya kazi shuleni kwa wepesi, tutatoa mitihani kwa wakati, na kwa namna nyingine itatusaidia kuinua matokeo ya shule yetu na kumiti zile standard za taifa. Tutaweza kufaulisha kwa 100%, sababu sasa hivi hatuna kitu cha kusema tuna cha kusingizia. Tayari tuna vifaa ambavyo vitatusaidia kufanya kazi kila siku shuleni kwetu, sio kumitihani tu, pia hata shule nyingine za kiserikali, dokumenti za kiserikali itatusaidia pia.
Ndugu watangazaji, kwanza niwashukuru uongozi wa TBL kwa heshima kubwa waliotufanyia shule zote ambazo zimetajwa kupokea zawadi ya printer. Kwa niaba ya uongozi wa Iyunga nichukue nafasi kwanza kushukuru, lakini hii kazi waliotupa au mzigo waliotupa kwetu ni watija mno. Nakumbuka miaka miwili mitatu iliyopita huko wakati hatuna printer, walimu walikuwa wanapata shida sana kwenda kuprinti mitihani mitaani, kiasi kwamba ilikuwa inafanyika hata leakage ya mitihani ilikuwa kubwa mno. Lakini kitendo cha kupata printer itakuwa ni rahisi mno, kwa sababu walimu watakuwa print mtihani ndani ya mazingira husika. Lakini la pili, mazoezi ya wanafunzi yatafanywa kwa kiwango kikubwa,